Bana, unaambiwa kwamba cheza na vitu vyote lakini usije ukacheza na mwanadamu. Yaani mwanadamu hakuna kitu ambacho unaweza ukamfanyia akahisi au akajisikia kwamba yes, hapa umefanya jambo. Sasa nimekusogezea hii hapa. Wakati Diamond akiwa anafanya kweli kabisa kwenye nyimbo ya kwake Barnaba ya Salama, wakati amefanya mambo ya kweli na amefanyia kweli na ameutendea haki ngoma hii ya Salama kwa mistari yake na vesi zake kali zaidi ambazo ameweza kuziimba humu ndani. Lakini nikukumbushe tu kitu, wakati Harmonize yuko WCB pamoja na Rayvanny, watu wengi walikuwa wanasema kwamba ndio wanaomsaidia Diamond kuandika verse, ndio wanaomsaidia Diamond kuandika baadhi ya nyimbo ambazo zinakuwa hit song pale WCB. Lakini baada ya Rayvanny pamoja na Harmonize kutoka, wakahamia sasa kwa mtu mzima Mbosso, akasema kwamba Mbosso ndo anayemwandikia Diamond mistari mikali. Kwa hiyo Mbosso akitoka WCB tutegemee kwamba Diamond atakuwa kama mistari yake haitakuwa mikali tena. Lakini kila siku inakuwa jambo la tofauti. Yaani kila siku mshikaji anazidi kuambia kwamba hoya, I can do it. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani. Nimekusogezea kwa sababu kwenye nyimbo ya kwake yeye pamoja na Barnaba ambaye ameshirikishwa inaitwa Salama. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina siku moja, alafu ina zaidi ya watazamaji 300,000 kwenye mtandao wake wa YouTube, lakini ngoma hii iko namba 2 on trend pale YouTube. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani. Jana tulikusogezea uchambuzi tukakwambia kwamba ngoma hii bana itapanda mpaka nafasi ya kwanza sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ameshazishusha ngoma zile ambazo zilikuwa kuanzia nafasi ya pili shuka mpaka chini, na sasa hivi yuko nafasi ya pili, na mpaka baadaye kidogo ngoma hii itakuwa imeshapanda nafasi ya kwanza kabisa pale. Kwa hiyo Barnaba soon tu atakuwa anashikilia nafasi ya kwanza. Sasa wakati hayo akiwa anaendelea, bana, kuna watu wengi wamezungumza wakasema verse ambayo Diamond kapiga ni kwamba amekopi na kupaste, yani amekopi kwenye ngoma za kwake ambazo ameshawahi kuziimba. Kwa mfano ngoma ya Jeje, wengi wanasema kwamba mshikaji ni kwamba amechukua ngoma kwenye nyimbo ya Jeje, yani ile mistari ambayo kaimba kule ni kama ameichukua hapa. Lakini kwa ngoma ambayo alimbless Juma Jux ambayo ilikuwa inaitwa Ololufemi ni kwamba kachukua pia baadhi ya mistari kaiweka pale. Lakini watu wanashindwa kufahamu kitu kimoja kwamba ukisikiliza ngoma ya Salama vizuri pale mwanzoni, alafu kaja ukasikiliza na ngoma ya Ololufemi ya kwake Jux, ni kama mapigo yanapiga sehemu moja, yani kama kuna biti zilizopigwa pamoja na vinanda ni vinafanana. Kwa nini vinafanana? Vinafanana kwa sababu aliipiga hii biti na aliopiga nyimbo ya Ololufemi aliopiga ni mtu mmoja ambaye aliopiga ni Estukizi. Umeshaelewa bana, na tunafahamu Estukizi producer akipiga nyimbo kuna baadhi ya vitu vitasikika, utakuja kuvisikia ambavyo wewe ulikuwa visikii, lakini utakuja kuvisikia kwa sababu aliomix na alioipiga hii beat ni mtu mmoja, Estukizi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani watu wanaleta maneno au fitna kwa mtu mmoja mmoja, kwa wasanii. Lakini umeisikiliza hii nyimbo vizuri, hebu niambie wewe unavyoona Diamond ni kwamba amechukua na kupaste au ni ubunifu ambao ameufanya? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.